Unafiki tu mwingi. Hii dini ina machangamoto mengi. Wameingiza upagani mno kwenye wokovu. Mkristo hatakiwi kuzikwa na jeneza. Mnanipa joto, msiniwekeweke kwenye majeneza hayo, mimi mtanichosha. Mkristo anazikwa na sanda. Soma Biblia. Shida msomi, mnakurupuka kunipinga. Soma Biblia. Kitabu unacho, usoma utaki. Ubishi, soma Biblia. Yesu hakuzikwa na jeneza. Ibrahimu hakuzikwa na jeneza. Isaka hakuzikwa na jeneza. Yakobo hakuzikwa na jeneza. Daudi hakuzikwa na jeneza. Yohana hakuzikwa na... Hakuna nabii kwenye Biblia alizikwa na jeneza. Hakuna. Wote sanda. Mwendo wa sanda tu. Maandiko yanasema Mariamu Magdalena, si ndio? Na mwenzie wakaamka asubuhi na mapema kwenda kwenye kaburi. Walipofika hawakuukuta mwili, wakakuta nini? Wakakuta sanda zimezungushwa, sanda. Huku mnawavalisha marehemu suti. Hamjaninunulia suti nikiwa mzima, pumbavu. Nasubiri nife mnunulia suti ya milioni 10. Ndaamka kwenye jeneza niwapige, niwatemee mate. Nimekuwa mzima, hamjaninunulia suti. Yaani nakufa ndo mnanunulia suti ya milioni 10. Nilikuwa naumwa, hamkuja kuniona. Nilikuwa nimezidiwa, hamkuja kuniona. Nilikuwa nimelazwa, hamkunipigia simu. Hamkutaka kujua naendeleaje. Nilifukuzwa chumba, hamkutaka kujua. Nilikuwa napitia magumu, nilikuwa nakunywa dawa ngumu, dawa nzito, dawa kali, hamkutaka kujua. Nimekufa, mnanunua jeneza.
Leo nimeamua kuzungumza tena swala kubwa ambalo sasa linakwenda kutuharibu Waislamu kwa sababu ya maradhi tuliyokuwa nayo au kwa sababu ya shida tulizokuwa nazo. Nilishawahi kuzungumza mipango ambayo inafanywa na wasiokuwa Waislamu katika kuteka umma wa Kiislamu. Baada ya kuona hoja za mdomo zimeshindikana, sasa tunakwenda katika hoja za maradhi, tunakwenda katika hoja za shida za watu mbalimbali. Leo wimbi kubwa la Waislamu linajitokeza kuenda kwa mtu mmoja anaitwa Mwamposa kwa ajili ya kwenda kufata mafuta ya upako, kwa ajili ya kwenda kufata maji ya upako. Lakini kama hilo unaloliona ni dogo, siku ya Jumamosi ukiwa katika mji wa Dar es Salaam, jitahidi saa 1 kamili kukutie Tanganyika Packers, alafu tazama jua linapozama, uone Waislamu wakiwa wamevaa hijabu zao, uone Waislamu wakiwa wamevaa kanzu zao, wanakwenda kwa Mwamposa, wanakwenda kurtadishwa eti kwa sababu inafanyika miujiza kwa jina la Yesu, kisha wanapewa mafuta wanayoyaita mafuta ya upako kwa ajili ya kwenda kutumia kunusurika na matatizo waliokuwa nayo. Nataka nikupeni faida. Mafuta hayo yanayoitwa ya upako ni nini? Ukisikia upako ni mafuta yaliyochanganywa kwa mchanganyiko maalumu na kufanyiwa visomo maalum. Mafuta hayo ndiyo yana uwezo ya kutibia maradhi uliyokuwa nayo, kwa sababu Mungu ameyapa nguvu, yakiwemo ndani yake mafuta ya zaituni ambayo hayashikiliwi na shetani, hayapatani na wachawi, hayaingiliwi na chochote. Nenda kwenye duka la dawa za asili, naongea na wewe Muislamu. Ukifika pale, hebu mwambie mwenye duka, naomba mafuta aina 14. Nazungumza kwa taratibu upate kunielewa, kwa sababu unatupa shida, unartadi kwa jambo ambalo sio la msingi na hutakiwi kurtadi, kwa sababu mafuta hayo unayoyapata huko hata wewe mwenyewe unaweza kutengeneza. Mafuta aina 14 hayo yaweke katika sufuria lita 1.5. Chukua na mnyonyo nusu lita, tia ndani yake. Chukua halmiti gramu 1, tia ndani yake, kisha wijika jikoni kwa muda wa dakika 10, kisha yaepue yale mafuta, Yasomee Ayatu Kursiyu 21, yapulizie mara 21. Qul huwallahu 3, yapulizie mara 3. Kul a'udhu birabbil falaq 3, yapulizie mara 3. Kul a'udhu birabbin nasi 3, yapulizie mara 3. Hapo ndipo umetengeneza mafuta ambayo wenzetu wanaita upako. Mafuta hayo baada ya kuyafanya hivyo, ndiyo ukimnyoshea mkono mchawi shetani atadondoka, ukimgusa katika paji la uso atainuka. Iwe kichwa, iwe miguu, iwe stroke, iwe miguu ina ganzi, inawaka moto, kifua kinauma, pua hupumui vizuri, masikio yanauma, kichwa kinauma, kipanda uso, ama mtoto hasikii, ukimnyoa nywele zake ukimpitisha katika mishipa ile ya fahamu siku 7, ufahamu wake unarudi katika hali ya kawaida. Lakini kwa watoto wanaolia usiku utawakogeshea. Ukitaka yawe maji ya upako sasa, chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita 1.5, tikisa yale maji. Baada ya kutikisa, kisha yale maji pigia deki ndani, yale maji wakogeshee watoto, yale maji weka sehemu zako za biashara, yale maji mwagia ndani. Wallahi hautosibiwa na shetani wala mchawi wala mwanga, na watoto wako watakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Ipo haja ya kuyatengeneza nasi kupambana. Ndipo alipoamua kuyatengeza, tukayapa jina yanaitwa panguso. Wao wanaita upako, wanapaka, si tunaitwa panguso, tunafuta. Na ndio maana nikakwambia Muislamu kukuelezea kwamba hata utengeneze mwenyewe, ili mradi uweze kukabiliana na janga hilo tunalokuja nalo. Mafuta yako design ya namna hii, yapo rangi yake namna hii, gharama yake haya sisi tunayatengeneza ili mradi mtoe sadaka ziweze kwenda mahala pengine, ni shilingi 10,000. Ukiyataka kwetu sisi tutakutengenezea kwa gharama ya shilingi 10,000. Ikiwa unaweza kutengeneza mwenyewe, basi tengeneza ili tuweze kuiepusha jamii ya Kiislamu isiendelee kurtadi. Ukiyataka haya kama mimi nikutengenezee au unataka kutengeneza mwenyewe, basi wasiliana kwa na namba yetu ya simu. Hizo ndio namba zetu za kuwasiliana. Una maswali lolote tuulize. Umekutana na asiyekuwa Muislamu analeta hoja, piga, leta hilo swali nasi tutajibu katika video yetu hii, katika channel yetu hii Ustadh Shafii Online TV. Subscribe hapo ili uendelee kupata vitu na vitu tutakuwa tunajibu. Tunataka jamii ijifunze kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki, hakuna dini nyingine zaidi ya Uislamu. Inna dina indallahi al-Islam. Mungu anasema katika 3:19 dini ya haki ni Uislamu. 15:18 wa Korinto wa kwanza, na hao nao waliolala katika Kristo wamepotea.